Ni wakati ambao binti ambao anamuita Rongweri naye kwa upande wake alikuwa ni huzuni kwa sababu alikuwa ni dada yake wa pekee huyu. Maana alipendwa na baba kama mtoto wa pekee wa huyu mzee. Basi Syokimau alikuja kuzikwa, alifanyiwa maziko na mwalimu wake. Mwalimu alimsindikiza na filimbi yake kwa sababu ndiyo filimbi ndiyo kigezo kikubwa cha kile ambacho huwa anakifanya siku zote. Alimsindikiza Syokimau kupitia filimbi yake ya kipekee namna hiyo. Wakati upande wa pili katika sehemu hii, baada ya huyu daktari kumfanyia matibabu binti, kamba sawa, daktari aliondoka akamwacha mfalme mdogo akiwa na binti. Hali ya binti ikiwa bado si nzuri sana wala si mbaya sana, iko kati kwa kati.
几天了，
Anambia nilishakuahidi kwamba nitafanya kitu chochote kwa ajili yako.
一直睡着。你从刘家村接
Niko tayari kwa jambo lolote ambalo litatokea.
说话，
Sasa kwa nini ulitaka kuniacha basi?
醒来吧，肚子里的孩子也盼着你。
Kwa nini? Ila na furaha kwa sababu basi ishara inanionyesha bado upo katika dunia hii na tuko sambamba kati yangu mimi na wewe.
念慈，父亲，我会一直陪和孩子。
Hii ina maana kwamba mambo yote yatakaa sawa tu.
康儿是
Akasikia kama kuna mtu anaita nje. Alikuwa ni baba.
爹，
Baba,
穆姑娘怎么样了？
vipi hali ya mgonjwa? Sema bado hajaamka.
康儿啊，你跟爹一样，
Kang'ara, naelewa ni jinsi gani wajisikia mwanangu. Baba, najua maumivu unayapata.
经被蒙古人攻破，男子汉大丈夫，
Najua kabisa ya kwamba ni maumivu mazito kiasi gani ambayo unayapata, lakini yatakwisha kwa sababu nia na madhumuni ni mambo yaweze kukaa sawa bila mashaka.
我自有分寸。
我们的机会不多了。
可是爹，进宫都去了两次了，还是没有找到武穆仪。
Dogo alimwambia mzee ni kwamba sasa yeye hawezi kufanya chochote kwa wakati huu mpaka pale ambapo atakapokuwa ameweza kukamilisha kile ambacho alikuwa anakifikiri juu ya binti.
我就算是把进攻翻过来，到他
Anasema kwamba mpaka sasa hatujafanikiwa kukipata kitabu.
父子齐心
Na wewe wawezaje kukaa kimya ukanyamaza wakati bado angali tulichokuwa tunakihitaji hatujakifanikisha?
下。
Hebu jikaze. Sawa? Kambe ndio. Wakati wa binti machozi yanamtoka, maskini Mungu. Sasa jamaa yako alishawachonganisha watu wakapigana akafurahi. Sasa akiwa hapa kashangaa, ha ha.
好久不见，
Kapewa heshima na mheshimiwa mfalme.
邱帮主，本王拜托你的事
Anaambia wewe ni mtu wa karibu sana kwangu.
全都办妥。
Akaambia nishawachonganisha mafara.
吴清任随便说，
Wapigane mpaka wakome.
乱作一团。
Na baada ya hapo nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
全真派后死伤一派
Kwa kuwa tayari kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi kimeshaenda vile ambavyo ninahitaji.
结下梁子，争
Kilichobaki ni jinsi ya kuchukua hicho kitabu tu.
好。
Akaambia sawa, sawa.
邱帮主，
Hebu twende tukakae. Wakakaribishana kwa ajili ya kupata kinywaji watu hao wawili.
实不相瞒，我们屡次行动都会受到中原武林人士的阻，
Anaambia kwa sababu wewe umeshaniambia habari hizo, mimi nafikiria kwamba ni katika wale watu ambao nilikuwa nataka wanisaidie.
我们的事情，
Kaambia usijali, mashujaa kama sisi ndio tupo katika hii dunia kwa ajili yenu.
是。
邱帮主，你请放心，只要我们大金能够吞并天下，这铁掌帮就可以一统江湖了。
哈哈哈哈！谢
Basi mfalme anasema kwamba atampa nafasi huyu bwana aweze kufanya kile ambacho kinatakiwa.
邱帮主，是
Naambia sawa, nashukuru
刘王爷，请讲。
mfalme, nashukuru sana.
使臣。
Maana ni mfalme wa sita, mfalme wa tano wa nchi hiyo.
如果我们能办，
Anaambia sawa.
那这蒙宋刚结下的联盟便会荡然无存。
Kwa kuwa ningaliki nipo katika mji wako huu, basi mambo mengi yatakwenda vizuri.
在我身上。
那就
Sawa, basi hamna shida. Wakakubaliana kwamba jamaa atajitahidi mpaka alete kitabu. Wakati wote hali yako bado anajifunza staili ya 5 star rank sinking. 5 star sinking. Anaiwaza hiyo staili sana. Anaiwaza staili hiyo ya vidole vitano ya kufyonza.
小王爷，
Alihisi kuna mtu maeneo haya, kuna jamaa akamuita. Mfalme mdogo.
穆姑娘醒了。
Akaletewa habari. Ameamka. Basi hamna shida. Daktari alikuja na anasema binti amekwisha kuamka.
念慈，念慈，你醒了。
今日刚下了针，夫人就醒过来了。
Anasema ili kupona kwake vizuri anastahili kupumzika.
取些银子，好好犒劳大夫。
Sawa daktari, unaweza kwenda sasa.
老夫告。
Nashukuru sana mfalme mdogo.
念慈，
Binti anamwangalia tu jamaa sasa.
就我了，对吗？
Anajua jinsi gani mtu huyu alivyo na roho mbaya.
你相信我，要杀郭靖的。
Anaambia tafadhali binti, usinifanyie kitu kama hicho.
不管怎么说，不是跟他，
Naomba usije ukakubali tena kuniacha, usije ukakubali tena kuondoka, ukaniacha.
皇宫之地，
Binti anaambia nilikuwa ni kusudio langu kwa sababu ya kile ambacho kimejitokeza mbele yangu.
他还活着。
Hasa kwa nini unasema hivyo?
啊，太好了，
Basi kama kuna kosa ambalo nimekufanyia, nikuombe msamaha na niseme kwamba kosa kama hilo halitajirudia tena.
念慈，他要我拿刀杀了郭靖，
Mimi naamini kabisa kila kitu kitakwenda vizuri, na naamini kabisa kama endapo utakuwa umenikubalia kile ninachokitaka, basi mambo ni sawa tu, yani mambo ni bam bam. Kuhusu Gaojin usijali, Gaojin atakuwepo, tutamtafuta hadi tumpate. Ya kujua kama binti alishuhudia kila kitu. Binti akamwambia najua kitu gani ambacho anawaza, lakini lazima uweze kufikiria juu ya kile ambacho unakifanya kama kina usahihi kiasi gani, la sivyo yatakuwa mateso kwa upande wako wewe, yatakuwa mateso kwa upande wangu na hata kwa familia ambazo zimetuachia majukumu makubwa.
说，我想，
你怎么这么傻？
Anasema mimi bado lengo halijatimia. Kama nilivyokuambia, mimi na pretend na kukubali kuwa karibu na mzee huyu, yani baba huyu, kwa sababu zangu. Akamwambia sikiliza.
我的脑子里都是和你在一起的时光，
Binti anasema mimi naamini kama ukiendelea na tabia ya hiyo, ipo siku utanigeuka hadi mimi.
还有什么事情
Na ikitokea kitu kama hicho, basi ujue kwamba utakuwa ni mwisho wangu na penzi langu litakuwa limeishia hapo.
在一起更重要？
Sina chochote ambacho naweza kukifanya kwa wakati huo.
哎，别动！
Tulia. Haya, njoo, njoo. Binti alitaka kukaa, mwanaume akamsaidia.
我真是傻，差点就害你
Binti anasema Gaojin aliumia. Jomba anaona aibu. Tasema nini sasa?
随机。从今天起，你做任何事情，
Lakini kama ndivyo ilivyokuwa malengo, basi hamna shida, lengo linaweza kutimia kwa njia yoyote ambayo mtu anakuwa amefikiria.
就算你还是想做，
Ila inabidi kuwa makini, kwa sababu katikati ya lengo la binadamu kuna mambo mengine ambayo huwa yanaendelea pia.
这也并
念慈，你真这么想？
一个做娘的心思呢。
Basi ndio hivyo, binti alitaka kujiridhisha tu kwa sababu tayari ameshamjua mtu wake yukoje, shajua ukweli kuhusiana na kila kitu.
日子
Kwa hiyo anasema tafadhali, mimi nashukuru kwa sababu umekuwa salama na umeweza kunielewa.
念慈，我怎么觉得变了？
Lakini binti ashamjua mtu wake nini kinachomsumbua. Huyu jamaa ana tamaa kubwa sana.
回到了，
Ana tamaa yeye kuwa shujaa mkubwa kuliko shujaa yoyote duniani.
让我讲
Na ndio maana anajifunza ile star rankings, 5 star ranking.
重新开始吧。
Anataka kuwa katika rank ya juu sana kwa kujifunza ile staili ya kufyonza ubongo.
相信我，我们会幸福的。
Anasema wewe utakuwa ni mtu mwenye heshima katika maisha yangu, mtu wa pekee ambaye unanipa mimi heshima. Sasa upande wa pili kwa mfalme, mfalme yuko na mtoto wake sasa.
已经醒过来了。
是啊，大夫医术高明，
Kwa hiyo binti amekuelewa, anasema ndio. Sasa amepona tayari, amekaa sawa.
哦，穆姑娘怎么好端端的就掉到水里了呢？
Lakini lazima uweze kuwa makini sana, watoto wa kike mnao hawaaminiki mara nyingi.
他为了闪避，
Unaweza ukafanya hivi mambo yakawa tofauti, ukafanya hivi ikawa tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria, kwa sababu watoto wa kike ni watoto wa kike tu.
那先生还没回来吗？那他不回来，我们
Sasa mchakato unaendelea pale pale.
哎呀，你说的没错，是绝顶武林
Mzee anasema mimi bado niko nafikiria juu ya hili.
当主，
Nimeshatuma mashujaa wengi sana kwenda kutafuta kitabu, na kitabu kimekuwa hakipo katika sehemu husika ambayo ilikuwa inatakiwa.
现在拿到的。
Sasa kitabu hichi pekee ndo kimekuwa kizito kwa upande wetu, yani kukipata imekuwa ni kazi kubwa.
我武功低微，有一脉单传的门规，
Na hichi ni kitabu cha pekee ambacho nafikiri kwamba kila mtu angetamani kuwa nacho.
就不会再传。
Kwa hiyo sasa Chali anachoshangaa ni kwamba yeye alimchoma kisu yule bwana.
那
既然他，
Labda kuna mchezo Lauduo kacheza.
我们就按照他。
Anasema Lauduo ni mtu wa kuwa naye makini.
爹，
Pengine ni kweli kuna mchezo aliocheza, akamwambia lakini baba, mimi nitamkalisha Lauduo.
怪我是那个瘸子。
Sasa mzee anasema kazi yote na kuachia wewe, kwa sababu wewe ndio mtu wa pekee ambaye unajua kitu gani ambacho utakifanya. Wakati wakiongea, kumbe binti alikuwa anasikiliza. Binti kasikia kila kitu ambacho ameongea mtu na baba yake. Wakati huo jamaa yangu huko alikata moto, akakaa sana, baadaye anakuja kushtuka, hali yake ni mbaya kweli kweli. Hali mbaya. Mjomba wake yenyewe hakumtafuta wala hakujua yeye yuko wapi. Amepata shida nyingi, njaa, mateso, kiu ya maji, maumivu makali. Basi alitulia tena.
小霞，家村了，
Sasa wakati jamaa ametulia, kuna watu wawili walikuwa wanaingia hapa ndani.
这怎么回事啊？
Mbona inaonekana kumevurugika kiasi hichi? Ina maana kuna msinamba umetembea hapa eh? Kuna watu wamefika hapa na wakatembeza msinamba. Ah, shangaa
不会是师祖回来过了吧？
hii ina maana gani?
那
Yawezekana kuna watu wamekuja wakapigana sana. Maana mwalimu alirudi tena hapa. Kwa mbali wakasikia kuna mtu yuko hapa. Nani huyo? Jomba akawahi kwenda kuangalia ni nani. Wanafika wanakuta kuna jamaa anateseka hapa ndani ese.
是你！
是我，
Binti anamjua.
你认识？
Unamfahamu?
我在宝云见。
Anasema ndio, huyu ni mjomba Lauduo.
久闻程小姐大，
Anasema naombeni mnisaidie.
想一睹芳容。
Hapa nilipo hali yangu ni mbaya.
程大小姐，
Anaomba msaada ese. Hali yake ni mbaya kwa sasa.
否伤口？
Hana cha kufanya, anasema mwambieni anko wangu.
你们二位真好吧？
Anko wangu mwambieni nime give up kuhusiana juu na habari ya kitabu. Yaani nimerudi nyuma na nimeretreat. Ninajuta kuhusiana na habari ya kitabu. Hayuko tayari tena kuipata habari ya kutaka kitabu.
那好吧，我去拿。
Amekata tamaa. Binti akamwambia bwana tuondoke. Wamwache kwa sababu unaweza kumsaidia mtu hapo ikawa balaa. Wakati huku ndani kina Tin Gege bado habari ya kupatiana msaada inaendelea. Wakaenda wakamtafutia chochote kitu aweze kula kwa sababu njaa alikuwa nayo si mchezo.
麻烦再帮我盛一碗。
Pamoja nashukuru kwa chakula.
小佳，我来吧。
Hebu leta mimi nikusaidie. Sasa jamaa yako akawapiga attachment vile alivyo taira huyu.
干什么？
你们
Kama angalia ujinga gani anafanya huyu?
真，我也想做新郎，
Anacheka anasema nia yangu na madhumuni nitaka kujua tu. Kwanza uko na katoto karembo wewe.
你怎么能恩将仇报呢？
Tutoe katika attachment.
饭就想换一，这哪有这种好事？
Nani akutoe katika attachment? Kwanza nyinyi mmekuja hapa na sasa ile wakati kila kitu mlichokiongea mkiwa hapa nilikisikia.
就你，
你救我，
Wewe si ulikuwa unajuta na umeomba msaada, akamwambia ndio. Si umenisaidia? Wewe unakuja kumpenda huyu mzee.
哪能让
Afu kijana mdogo kama mwenye sura ananiacha. Akamwambia mjinga.
不许动！
Nitoe katika attachment.
怎么也在这儿？
他这个阴贼，不该。
Akamwambia sasa huyu jamaa yako kaomba msaada.
就应该让他被大石头活活给压死。
Baada ya majuto anakuja kuleta upuuzi wake tena. Akavuta upanga. Kamwekea jamaa upanga shingoni, akamwambia sasa wewe ni lazima nikubali.
你？
Ukinikubali mimi simchinji uboya.
他归风流小寡妇，
Kuleta udandana na mchinja. Au sasa anasemaje? Akampiga binti attachment katoka. Sasa nataka kumlazimisha binti kufanya vile asivyovitaka.
脱个衣，
Anasema ukiendana na masharti yangu huyu bwana atapona.
从娘胎里
Usipoendana na masharti yangu namchinja.
欧阳克，
Huyo nka. Mama akamta upanga kimtindo.
不愿意脱是吧？
Akaambia kwa wewe ndio jinsi ulivyoamua.
我来帮你。
Unafikiri kwamba utaniwahi?
嗯，
Wewe mjinga! Kamgusa attachment tena alafu akaanza kumvua nguo. Mara ghafla kichaa anaingia.
西瓜西瓜圆，
Jigwa jigwa ya. Anaoboya akaingia tena. Mbona kuna watu wamesimama hapa? Sikichaa, ha?
清水镇
Ni masanamu au binadamu?
里甜又凉。
Akasogea, anaangalia anaangalia anaangalia. Huyu mrembo.
啊，姐姐，我的西瓜吃没了。
Oh. Wewe si mdada mrembo eh?
西瓜姐姐，我西瓜吃没了。
Sasa nimwaleteni zawadi na wafuata huko huko ndani. Jamaa kujua nini kinaendelea. Akajua ina maana kutakuwa kuna watu huku ndani. Huyu kichaa peke yake ndo anajua kuna watu huku ndani.
我的西瓜没了，
Fungueni sasa mlango niingie.
还有没有啊？
Nimewaletea zawadi. Sema huyu sasa atasanua kila kitu.
傻姑，你快走啊！
Sasa utafanyaje? Ambia Shaku. Shaku vunga, akamwambia nimevunga eh.
你说什么？
Kwa nini sasa nimemwambia mtu?
听不见。
Sijamwambia mtu mimi. Huyo kasikia Shaku anaongea, sasa Shaku anaongea. Eh! Shaku akaogopa kidogo, ina maana kuna tatizo. Wewe kaambia njoo, njoo. Shaku na
傻姑别怕，
Shaku njoo bana. Sasa tunafanyaje?
你在找什么呀？
Sasa Shaku niambie vizuri.
姐姐在里边，
Nani huko? Kaambia sitaki umpate dada yangu huku.
再出来。
Sitaki sasa, sitaki nimesema. Dadako? Ha, nimeropoka.
西瓜姐姐不让我说，
Sijamwambia mtu, sijamwambia mtu.
那我不能。
Sasa usinidanganye, sitaki. Akamwambia Shaku. Shaku usinifanyie hivyo bana.
帮你保守秘密好不好？
Hebu niambie ni kina nani ambao wako huku ndani? Ha? Akacheka kweli kweli Shaku.
那你一定要帮我保守这个秘密，
Mimi kuna dada yangu. Kaambia pamoja na mtu wake wako huku ndani.
会打我。
Wanafanya vizuri.
信啊！
Akaambia sawa, kwa hiyo huku ndani unaingiaje? Ukishaingia huku ndani unawakuta, anasema
你要是不信，
nifungulie basi niingie. Haya tukubaliane, tuweke makubaliano eh. Shaku kaweka makubaliano na huyu Dandara.
钩上吊100年不许变。
Wakaweka makubaliano. Sasa Shaku anaenda kufungua mlango. Ase, Shaku anafungua mlango huyu. Mtoto wa kike ni Taira akafika hapa, anakwenda kuzungusha. Anaambia Shaku acha ujinga. Mara kavutwa. Tupa kule Shaku. Kazimishwa na chali yako. Kumbe jamaa alikuwa anataka kujua tu kwamba kumbe mlango uko hapa. Kazungusha. Kumbe kweli hapa ndo kuna mlango. Kamzibua Shaku akazimia. Mlango linafunguka namna hiyo. Sasa angalia binti kitu ambacho anamfanya uboya. Jamaa akafika huko ndani anaingia namna hiyo.
这不是我招，
He! Kumbe uko hapa ndani wewe?
原来你就是
Nilikuwa sijajua.
欧阳克，你想做什么？
Wewe mjinga. Akaona la, kuna sauti ya kiume huku ndani tena. Sikabidi azame. Anakutana na bwana mkubwa.
啊，这跟我一点关系都
Gaojin ni wewe? Kumbe mmejifungia hapa ndani mnakula vyenu eh?
妹妹活得好好。
Sikujua bana.
欧阳克，
Binti anamvizia tu akamwambia mjinga.
不然的话，别怪我不客气了。
Chali yako hali yake ni mbaya se.
你瞧瞧，
Jamaa anacheka anasema unaishi kupitia nguvu za mtu mwingine.
等什么？
Huku unaleta kiburi. La, anasumaka kweli.
这里面太闷了，你还是跟我出来吧。
Si akaleta mkono. Se, piga huo mguu. Tandikwa namna hiyo. Huyu binti si mchezo. Jamaa anataka kutumia nguvu zake. Si ana uwezo. Sasa anakutanishwa namna hiyo. Yes. Binti akaona ni kumkutanisha tu. Sasa je, binti akanyang'anywa ile fimbo. Hey, mtoto wa kike hafai, atoi mkono hapo mzee. Wakampa nzito. Unajua maana nzito eh? Alipigwa nzito akatulia huko. Sasa bahati mbaya ile fimbo nayo ikawa imeenda nje. Akaangukia ile fimbo.
金哥，
Jingege. Akarudi kumtibu Jingege.
你没事吧？
Jingege anaendelea kupata matibabu, lakini ile fimbo imeshatoka nje tayari, iko nje pamoja na huyu mdandara. Binti anaendelea kumpatia matibabu. Yaani hapo jamaa akitoka ni balaa. Chali yako kapigwa pigo takatifu. Mare! Akasikia sauti huku. Binti kazama hapa ndani. Huyu binti alipoingia akakuta kuna watu wamepigwa attachment wako hapa ndani. Wako watu wawili wamepigwa attachment wako hapa ndani. Akazama akafika hapa.
姑娘快走，这有危险。
Walimsemesha binti. Jingege angalia.
怎么会在这儿？
Ambaye akapigwa attachment na yeye akaguswa attachment. Ufara anapendaga attachment, yani akikugusa attachment kwake ndio furaha kubwa. Sasa ole wako mguse. Huyo ni manzi wa mfalme mdogo. Akikukuta huyo jamaa atakufyonza. Hey, atakunyonya mafua huyo. Leta ujinga nini? Akatulizwa attachment nyingine na yeye.
杨康马上就要来了，你快走啊！
莫姑娘，多日不见，你是谁呀？
Mrembo, Umekuja mwenyewe. Siku nyingi eti unajua sijakuona tangu siku zile nimekufungia kwenye boksi mpaka leo.
好不
Safi sana kwa kuwa umekuja. Ni katika episode ya 66, twende katika episode ya 67. Mitamboni jifalme la kwanza yenye vidole sita Tanzania, mnyama unyamani, mtaalamu wa kazi, mzee wa mambo, mzee wa shughuli mwenyewe, nikiwa nawakilisha na mkali wangu wanamuita Super Kamanda kutoka pale Zanzibari. Kama kawa mkali wanamuita Super Kamanda, anapatikana Jang'ombe Gengei. Hapo ndo sehemu ya pekee ambayo unaweza kujipatia vigongo vikali vikali kwa Super Kamanda Jang'ombe pale maeneo ya Gengeni. Fika kwa Super Kamanda Zanzibari Unguja pale Jang'ombe Gengeni. Hiyo ndo sehemu ya pekee ya kupata vitu vikali, asikudanganye mtu. Old is bold. Rudi pale kwa mheshimiwa bwana Super Kamanda ujipatie vitu vikali vikali, vitu vya DJ Six Fingers, DJ Scorpion, vitu vya By DJs pamoja na mkali wa mwita DJ Eddie. Vitu vyote vikali vinapatikana hapo kwa mkali wa mwita Super Kamanda. Kila siku ya Jumatatu unapata vitu vikali kabisa, unapata kwa wakati. Kila siku ya Jumatatu asubuhi usihangaike. Tusitoke Zanzibar kwenda Kariakoo bure. Wakati Super Kamanda yupo kwa ajili yako. Kumbuka sauti ya dhahabu inaunguruma mitamboni bila mashaka. Wakazi wa Zanzibar nimesha taarifu ni wapi mtakao kujipatia vigongo. Kazi kwenu. Twende katika episodi ya 67 hii hapa.